Nenga alikataa, akamfuata Nandy, akamwambia mshikie mume wako tuzo yake. Nandy naye akaikataa. Kwa alivyoikataa, Fid alivyoingilia Makabila hajapenda.
Wewe una mpaka tattoo, wewe umenzidi.
Nimeuzidi nini? Shika tu.
Mimi sijawahi.
Bwana, huu mzigo wako bwana. Mimi nimetengeneza kwa gharama hii.
Tuzo hiyo. Sema wewe ulikuwa unaingia kwenye category nyingi.
Shika.
Umeshinda.
Unachukua uchukui.
Kwa sababu ya Barnaba yenyewe unachukua.
Kwanza tukifika tu Dula, dakika 10.
Ya ngoja, Dula ulikuwa unachukua Barnaba.
Unachukua uchukui.
Spotlight.
Dulla Makabila jana kupitia mtandao wake wa Instagram alishare video ambayo ikimuonesha wakati anamkabidhi Nenga tuzo yake. Kwa sababu tunafahamu kuna ile ngoma ambayo ya tuzo ya Dulla Makabila ambayo anaimba mle, kawasema watu wengi sana, huyu sijui anastahili tuzo ya nini, sijui tuzo ya nini, lakini Nenga aliambiwa anastahili tuzo ya king'asti bora, yani mtu ambaye unajua king'asti ni kimtu fulani hivi ambacho kinalelewa na nini. Kwa hiyo Dulla Makabila kwa jicho lake yeye aliona kwamba Nenga ni king'asti ambacho kinalelewa, king'asti sugu na nini. Kwa hiyo tuzo yake wakati wamekutana akamwambia, bwana Nenga, chukua tuzo yako. Nenga akamwambia mimi sitaki, wewe mwenyewe ilibidi upate tuzo kubwa zaidi ya uganga, upate tuzo ya ushirikina. Sijui unaelewa. Na hapa katikati kulikuwa na utani fulani hivi ambao unaendelea na bado unaendelea mpaka sasa hivi kati ya Nandy Billnass na Dulla Makabila. Yani kwamba Dulla Makabila anavyokuwa anaposti labda sometimes Nandy anakuja pale chini ana comment utani, Nenga akiposti Nandy ana comment, I mean Dulla Makabila ana comment. Kwa hiyo kumekuwa na huo utani kati yao, lakini kupitia ile tuzo Nenga alikataa, na mzee mzima Fid Q pia alikuwepo wakati hilo tukio linaendelea. Kwa hiyo akamwambia, bwana wewe chukua hii tuzo yako, imeshakataliwa, baki nayo, utatafuta mtu mwingine wa kumpa. Lakini kile kitendo cha Fid Q kufanya ile tukio la kusema kwamba like wewe endelea na tuzo yako na nini, Dulla hakikumfurahisha na ametema povu kwenye caption, yani kwenye hiyo video, alafu kwenye caption yake kitu ambacho alikiandika amesema ni kwamba tuzo ya King'asti alofanikiwa imekataliwa. Yani tuzo ya King'asti ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya Billnass imekataliwa na Billnass mpaka mke wake Nandy. Kiukweli nimeumia kuona wasanii wenzangu wameshindwa kuheshimu tuzo zangu. Na wewe Fid Q akamtag pale, nilikuwa na kuheshimu bure tu, kumbe hauna lolote, jitu zima, ila kazi kuingilia mambo ya watu. Kwani ungekausha ukaacha nimpe tuzo, angenyonyoka nywele au ungeamua kukausha tu, ungepungukiwa nini siku nyingine? Acha shobo mzee wangu. Kwa hiyo Dulla Makabila bwana amemvaa Fid Q, kamwambia aache shobo, aache kuingilia vitu ambavyo havimuhusu. Yeye yeah, wakati anaitoa ile tuzo Nenga alikataa, akamfuata Nandy akamwambia mshikie mume wako tuzo yake. Nandy naye akaikataa. Kwa alivyoikataa, Fid alivyoingilia Makabila hajapenda.
Nimeuzidi nini?
Wewe una mpaka tattoo, wewe umenzidi.
Shika tu.
Mimi sijawahi.
Bwana, huu mzigo wako bwana. Mimi nimetengeneza kwa gharama hii.
Tuzo hiyo. Sema wewe ulikuwa unaingia kwenye category nyingi.
Shika.
Umeshinda.
Unachukua uchukui.
Kwa sababu ya Barnaba yenyewe unachukua.
Kwanza tukifika tu Dula, dakika 10.
Unachukua uchukui. Ya ngoja, Dula ulikuwa unachukua Barnaba.
Unachukua uchukui.
Wewe una tuzo katika nyimbo yako yenyewe.
Unachukua. Asa mimi naipeleka wapi?
Ya mganga unachukua, ya Barnaba na sio kwako umeshinda.
Asa mimi naipeleka wapi? Ndio. Ya kwangu vipi? Wewe ndo mwenye hii tuzo.
Ah wewe.
Shika.
Basi hii tuzo bana, watu wamekurudishia, wewe kaa nayo, tafuta mtu mwingine.
Watu mrudishia kaa nayo tuzo.
Fanya hivyo.
Hivi uko serious?
Njoo, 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 shika, shika, shika.
Dula, mimi
Alivyokuwa
Nandi.
sistahili.
Nandi, shika.
Alafu
Mbebe mwana.
nini?
ambebe nini?
Nini hujui hapo?
Una akili wewe?
Hebu.
Una akili?
Wewe unaenda kumchukua.
Spotlight.